Watanzania wanataka haki, na hii haki imeporwa kwa makusudi kabisa na watu wachache wanaojiita watawala. Tupo katika kipindi ambacho umma wa Watanzania hauna haki ya kuishi, hauna haki ya kugugumia maumivu pale ambapo unaumizwa kwa wazi kabisa, hauna haki ya kutoa maoni, hauna haki ya kufanya maamuzi au kushiriki katika maamuzi, hauna haki ya kusema kwamba jambo fulani haliendi sawa. And above all, hauna haki ya kuwawajibisha wale uliowakasimisha madaraka. Tupo katika kipindi ambacho watawala wamegeuka kuwa arrogant kuliko kawaida, hawawajibiki tena kwa umma hata kidogo. Tupo katika kipindi ambacho mtawala anaweza kutumia bilioni 9 kununua V8 na kuzisambaza kwa watu wanaowaita wagombea wa upinzani, huku umma wa Tanzania ukikosa vitanda mahospitalini, ukikosa paracetamol mahospitalini, huku umma wa Tanzania ukikosa bilioni 30 ya kuwapatia watoto bima ya afya. Tupo katika kipindi ambacho shule zina hali mbaya kuliko kawaida. Shule zenye wanafunzi milioni 15 hazina vitabu, hazina walimu, hazina madawati. Matundu ya vyoo tunategemea serikali ya Canada ije tuchimbie. Tupo katika kipindi ambacho watu wanaishi kwenye umaskini uliokithiri, wanaishi katika maisha ya tabu na mateso pasipo kuwa na viongozi wanaojali maisha yao. Katika kipindi ambacho umma wa Tanzania unateseka na umaskini, ndio viongozi wanatumia trilioni 1 kufanya maigizo ya uchaguzi. Ndio viongozi wanaongeza malipo ya wabunge wachache kutoka bilioni 80 mpaka bilioni 280. Tupo katika kipindi ambacho serikali haijali kabisa social contract. Tupo katika kipindi ambacho ukitoa maoni, ukidai uwajibikaji, ukiuliza kwa nini hakuna uwajibikaji, unatekwa, unauawa, unapotezwa, unapakaziwa kesi za uhaini, unapakaziwa kesi za ugaidi. Tuko katika kipindi ambacho watu hawajali kabisa kuhusu ustawi wetu kama umma, hawajali kabisa kuhusu binadamu wetu. Lakini mbaya zaidi, tupo katika kipindi ambacho umma ukijaribu kudai mabadiliko, watawala wanatoa jeshi na kulisambaza mtaani na kuinflict fear na kujaribu kupandikiza hofu na kujaribu kuonyesha mabavu, kutunisha misuli na kuwaambia umma kwamba nyie ni wapumbavu, hamwezi kutufanya chochote, sisi ndio wamiliki wa nchi, tunaweza kuwafanya tunavyowataka, tunaweza tukasigina haki zetu tunavyotaka na bado tukawatisha na kuhakikisha kwamba hamna uwezo wa kufanya chochote. Nadhani hizi ni fikra za kipumbavu kuliko kawaida kwa kiongozi kuziweka kwenye kichwa chake. Ni kiongozi mpumbavu pekee anayedhani anaweza kusigina haki za Watanzania kiasi hiki, alafu akawatishia kwa kutumia majeshi, kwa kutumia jeshi la polisi. Ni kiongozi mpumbavu tu. Ni kiongozi mpumbavu sana anayeweza kufanya hivi. Ipo hivi. Unaweza kupandikiza hofu kweli kwa umma, lakini hofu ni temporary. Umma una threshold ya uvumilivu, una limit ya uvumilivu. Ukisha cross hiyo limit, my friend, you are done. Huo ndo uhalisia, you are done. Utasambaza jeshi kila mahali, utapiga watu na steel, watatoka kwa maelfu na maelfu na maelfu. Umma una threshold ya uvumilivu. Turudi tukasome historia ya South Africa. Walifanikiwa kumkamata Nelson Mandela na kumfunga magereza, sawa, kule Robben Island na wengine wote, lakini umma ulifikia threshold. They fought back. They fought back non-stop. They fought back non-stop. Utawaua na kuwaua na kuwaua na kuwaua kwa maelfu, but they will still fight because hawatakuwa na kitu cha kupoteza. Kama kuna jambo moja viongozi wetu wanapaswa kulielewa na kuwa nalo makini sana, ni pamoja na kukumbuka kwamba maskini hana cha kupoteza. Hana cha kupoteza. Ukishamfikisha maskini kwenye hii threshold, ukishamfikisha yule mtu anayekandamizwa kwenye hii threshold, Ukisha cross hiyo limit, my friend, there is no turning back. Hakuna kurudi nyuma. Hakuna mtu atakaa ndani na kujificha huku akiona watoto wake hawana uhakika wa kula. Hakuna mtu atakaa ndani na kujificha huku akijiona kabisa hana haki ya kuishi kama binadamu wengine. Hakuna mtu atakaa ndani na kujificha huku akiona wazi kabisa kwamba watoto wake hawana haki ya kusoma, hawana haki ya kukua na kuongezeka, hawana haki ya kuwa watu productive katika jamii. Hakuna watu watakaojificha ndani kwa muda mrefu huku wakijiona wazi kwamba hawana haki ya kutoa maoni, hawana haki ya kudai uwajibikaji, hawana haki ya kuwawajibisha wale watu waliowakasibisha madaraka. Hakuna watu watakaokaa ndani muda wote huku wakiona kodi zao zikiwa squandered kila siku. Unaweza ukawatishia kwa muda fulani tu, lakini when you cross the threshold they will react and they will resist you. Utawapiga, utawaua, na mbele yako watasimama tena na kupambana na wewe. Ni hatari sana kuishi kwa kujidanganya kiasi hiki. Arrogance ina tabia ya kuziba macho. Arrogance ina tabia ya kufanya uone kama dunia ni ya kwako peke yako. But trust me, umma una threshold ya uvumilivu. You see, hawatabeba bunduki na mapanga kuja kupambana na wewe, lakini wataanza kuchoma nyumba za mapolisi huku mtaani. Huo ndio uhalisia. Wataweza kupambana na jeshi kwa umoja, lakini wataanza kuchoma nyumba za serikali. Huo ndio uhalisia. Hawatakuwa na uwezo wa kupambana na jeshi kwa umoja wao, lakini wataanza kuchoma magari ya majeshi. Huo ndio uhalisia. Hawatakuwa na uwezo wa kupambana na mapolisi kwa umoja wao, lakini wataanza kuua mmoja mmoja huku mtaani. Huo ndio uhalisia. People have the limit kwenye swala la uvumilivu. Hawatakaa na kunyamaza tu, wataanza kukamata mmoja mmoja huku mtaani na kudili nao. Umma wa Tanzania una watu wengi kuliko jeshi. Jeshi mpaka mwaka jana, si mwaka juzi, jeshi lilikuwa lina watu 50,000 tu. Jeshi la polisi watu 50,000 tu. Umma wa Tanzania ni watu milioni 60 plus. Kisha cross your threshold, my friend, you're done. Huwezi kuzuia umma wa watu wa milioni 60 kwa polisi 50,000 waliotapakaa nchi nzima. You won't be able to do that. You won't. You won't. Kwa hiyo tuache kujidanganya. Amani ni tunda la haki. Hakuna haki, hakuna amani. Hakuna haki, hakuna uvumilivu. Hakuna haki, hapawezi kuwa na mshikamano wa kitaifa. That thing won't happen. It won't. Fungueni macho mjifunze. It won't. It won't work.
Tulikuwa tunataka katiba mpya, tumenyimwa. La tatu tunataka basi kama ni uchaguzi, wekeni tu tume huru basi tuingie kwenye uchaguzi. Tumenyimwa. Sasa kuna ubaya wa kuandamana hapa? Kuna ubaya wa sisi kuandamana mpaka mtu anasema eti tunaenda kufanya fujo pale kwenye live ile, eti hawa wanaenda kufanya fujo. Wanasahau wafanya fujo ni kina nani? Leo tumefikia yule ambaye tulikuwa tunataka alete upinzani kwa mama, mmemkamata, mmemfunga jela. Alafu mnatuambia sisi eti kwamba tunafanya fujo. Kwa nini tunyenyekee kiasi hiki? Tunakwenda kuadabishana. Watu wanadai, oh, msimsikilize Mange Kimambi kwa sababu Mange Kimambi ni muongo. Jamani, sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Mkiona serikali imefikia stage ya kuleta magari ya chuma, imeanunua magari ya chuma, serikali imeamua kutembeza wanajeshi mabarabarani, serikali imeamua kuleta majeshi ya Uganda, mjue kwamba sisi tuna nguvu sana kwenye mtandao saizi, ambao ndio sisi kama wananchi. Ina maana tuna nguvu kweli kweli sasa hivi, tumewakaba kweli kweli, yani tunakwenda kuikomboa nchi. Nimesikia kuna jamaa mmoja, si hizi habari za kweli, anasema wanasema watu wa Dar es Salaam vijiwe vijiwe tu vimetembeleana, wanasema wenda wakajitokeza watu wakafika milioni. Lakini nilijishika mpaka kichwa nilivyosikia watu milioni. Nikasema sasa kama milioni si tunabeba nchi saa tatu tu. Milioni wakitoka tunabeba nchi saa tatu. Kwa sababu Dar es Salaam kweli watu wako wengi, wako zaidi ya milioni 7. Kutoka watu milioni inawezekana, lakini mimi nilikuwa malengo yetu kabisa kama live tulikuwa tumesema kwamba Dar es Salaam wakitoka watu 300,000 tu kwetu wanatutosha. Viwanja vitano vya Mkapa. Unajua watu wa viwanja vitano vya Mkapa sio mchezo nyie, sio mchezo. Angalieni tu lile kiwanja moja likijaa watu 60,000 wanapokuwa wengi. Sasa viwanja vitano sio mchezo. Kwa hiyo wakitoka hata 500,000 tu Dar es Salaam, ushindi nje nje.
Sasa hawa watu ambao wametumwa saizi kuja kuyarudisha nyuma maandamano, ni kwamba sasa hivi kampeni inayofanyika kubwa ni kupunguza idadi ya watu kutoka. Sio kwamba maandamano hayapo, hiyo wameshakiri, serikali imeshakiri kabisa kwamba yapo. Ndio maana umeona imefanya ulinzi, hiyo imeshakiri. Ila saizi wanachofanya kupunguza idadi ya watu. Ndio maana unaona kama hivyo hao akina Lulu wameshikiwa mabastora huko, wanatetemeka tetemeka, na unamuona kabisa anafanya press ya kutetemeka. Watu wengi tu saizi. Kwa hiyo kuanzia kesho nasikia tunaweza tukajionea hata majina makubwa yakiongea utumbo. Kuanzia kesho tunaweza tukaona majina makubwa kabisa ambayo tulikuwa tunawategemea wako front page ya kwetu wakaongeaongea utumbo. Kama hao mnaoona haya mamtu ya Chadema, makina Wenje, makina Msigwa yanavyoenda kuongea utumbo kwenye majukwaa ya CCM. Zile ni njaa. Lakini sasa sisi vijana ambao tumejipanga kwenye mitandao hivi na wengine ambao wako kabisa huko ambao wamo kwenye mitandao, tuko vizuri. Tuko vizuri na tumejiandaa vizuri. Ndio maana intelijensia ya serikali imekuwa kubwa. Kwa sababu gani? Wamefanya tathmini. Wamefanya tathmini, wamejiona wale ambao wanasema tunatiki wamezidiwa nguvu, ni wachache. Kwa sababu ndio maana wamekuwa na nini? Kwa sababu unajua saizi una uwezo ukafanya tathmini hata wewe tu hapa.